Vodacom, kazi ni kwako.
Aprili 4, 2016, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda alizindua rasmi huduma inayokwenda kwa jina la Nyumbani Kwako iliyoanzishwa na Shirika la Posta nchini, ambapo kwa sasa mteja atakuwa akipelekewa mzigo wake hadi nyumbani kwake, tofauti na ilivyokuwa awali ambapo mteja alikuwa analazimika kwenda sehemu zilipo ofisi za posta.
Lakini kubwa kuliko yote ni wapongeze wafanyakazi wa shirika letu la Posta. Nawapongeza kwa sababu najua ni miongoni mwa watu waliopita kwenye nyakati tofauti tofauti, na hasa nyakati ngumu zinazoambatana na ugumu wa kipato kwa ujira na kazi kubwa. Lakini nimefurahi kuona ya kwamba mawazo mapya haya ndio yanayojibu changamoto tulizonazo na kufanya shirika letu kuendelea kupata nguvu na thamani katikati ya jamii na kujitambulisha kuwa wapya katika taifa letu na Afrika kwa ujumla. Mkifanya kwa namna hii, hata wale tuliokata tamaa na shirika tunaanza kuamka upya. Kama unajua kuna wakati nafika unawaza hivi, mwendelezo wa shirika letu kweli tutafika? Vijana wa mjini wanasema tutatoboa kweli? Lakini kwa mkakati huu na hatua mliofikia, si tu kwamba inatoa matumaini kwetu wafanyakazi, lakini pia inatoa matumaini kwa watumiaji wa huduma na mwisho wa siku inatoa matumaini kwa serikali yetu inayoongozwa na Dr. John Pombe Magufuli. Mimi sina maneno mengi, ufafanuzi umekwisha kutolewa na elimu kubwa imekwisha kutolewa, na kila aliyesimama hapa ameonyesha umuhimu na thamani tutakayoipata katika matumizi mapya ya huduma hii ambayo leo tunaizindua. Na nimefurahi zaidi, Katibu Mkuu, kwa kuona umemwalika Mlisho pamoja na kakaangu Banana. Hawa wameamua kuchukua kazi kubwa ya kampeni ya usafi wa jiji letu la Dar es Salaam. Wamefanya kazi bure, wamerekodi wimbo bure, na utaona tangazo hivi karibuni tutalizindua rasmi ambalo linaonyesha shauku yetu ya kufanya jiji la Dar es Salaam kuwa safi. Sasa usishangae kumuona shehe wa mkoa anapiga selfie mle ndani, lakini ni mazingira tu tuliyoamua kuyatengeneza kwa ajili ya kuhamasisha watu, na kwa kweli kuambia swala la usafi ni la tabia ya mtu. Usafi sio jukumu la serikali, na ni aibu mpaka serikali kusimamie kufanya usafi. Kwa tunaamini kampeni hii itatusaidia sana kubadilisha sura ya jiji letu la Dar es Salaam. Lakini nimeona furaha kubwa ya kwamba jiji hili litabadilika zaidi kwa kazi ambayo leo tunaizindua rasmi. Jiji ambalo litajulikana na ramani yake itajulikana, na hata wale wanaotoka kule kwetu ni rahisi tu kusema naenda mtaa fulani, nyumba namba fulani. Na hii inarahisisha kwa huduma zote, si kwa madereva bodaboda, si kwa waendesha taksi, si kwa watu wa fire, si kwa watu wa huduma ya haraka kama ambulance, si kwa polisi wanaopambana usiku na mchana kuweza kutulinda. Ni kwa kila mtu atapata nafasi ya kujua na kuweza kuelekea na kufika kwa uharaka zaidi. Kwa naomba nichukue fursa hii kuwapongeza sana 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 kwa kuamua kuona umuhimu wa huduma hii kuianzisha na kuifanya iwe ya msingi. Lakini zaidi ya yote nimuombe tu mkurugenzi mkuu wa TCRA pamoja na kaimu, ningependa tutumie takwimu hizi na data hizi miaka miwili ijayo kuanzia leo, tuwe na utaratibu sasa wa driver taxi au mtu yoyote yule anaweza kuingia kwenye simu yake Android na kagugo bila kumuuliza mtu naelekea wapi, na kwa kupitia data hii akaweza kufika mahala anapotakiwa kufika. Tumeona kwenye mataifa ya wenzetu hakuna mtu anayesimama kusimamisha gari kuuliza nenda mtaa fulani, anatumia simu yake na simu yake inampa maelekezo. Na mimi na uhakika ya kwamba nina mitaa 573 na nina wenye viti wazuri sana wa serikali za mitaa.
Ambao nikitoka hapa, kazi moja kubwa ni wao kuhakikisha kila mwenyekiti wa mtaa amekaa kwa vikao halali vinavyotakiwa, kupitisha jina la mtaa na kufuata hatua zote na kumwona anapambana kupata namba za nyumba za mitaa yake. Jambo hili likishuka kwao litakuwa ni rahisi, badala ya mkuu wa wilaya na mkurugenzi au mkuu wa mkoa au waziri au katibu mkuu kubaki kuhangaika na mtaa mmoja mmoja. Kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa ambaye ana nafasi kubwa sana kwa mkuu wake wa mkoa, yeye atahangaika na mtaa wake na atajisikia raha kujua hata idadi ya nyumba zilizoko ndani ya mtaa wake. Na ile zoezi ambalo mimi niliwaagiza wakati naanza kazi kwenye kikao changu cha kutambua kila nyumba watu wanaokaa pale ni wangapi na shughuli zao wanazozifanya kupitia huduma hii ya posta, jambo hilo litafanyika kwa ufanisi mkubwa sana na wala hatutakuwa na shaka ya juu ya jambo linalotokea. Ndugu zangu na Watanzania kwa ujumla, hatuna sababu ya kuzuia zoezi hili. Hatuna sababu ya kuzuia kwa sababu zoezi hili ni kwa faida yetu. Na inawezekana ukasema ya kwamba mimi situmii barua, kwa nini hangaike na mambo ya posta? Wanasema ni huduma majumbani, inakufikia mlangoni. Kwa nini hangaike na mambo ya posta? Na wengine kwa sababu kizazi chetu hiki kinahangaika sana kwenye mitandao. Tuko kwenye Facebook, tuko kwenye Twitter, tuko kwenye Instagram. Tunahisi shirika la posta limepitwa na wakati. Lakini ukikaa ukatulia, utakuja kugundua biashara nyingi sasa hivi zinafanyika kupitia njia ya mitandao. Lakini huna namna ya kupokea biashara yako zaidi ya wewe kutoka kwenda mahala kuitafuta ofisi walikokuelekeza. Kwa ukiingia kwenye mfumo huu, badala ya kuhangaika wewe kutoka Bunju kuja Posta, kuhangaika wewe kutoka pale Ilemela unaenda Nyamagana, au unatoka Uyole kule unaenda kuitafuta Mbeya mjini, shirika hili limekusaidia ya kwamba unaweza ukanunua kiatu kwa njia ya Instagram, lakini ukaletewa wakadeliver watu wa posta nyumbani kwako kiatu chako. Kwa hiyo ninaiona faida si tu kwa kizazi cha kina profesa hapa, lakini naona faida zaidi kwa kizazi chetu, ambapo sasa hatuna sababu ya kuhangaika kutafuta namna gani nitapata mzigo wangu. Na kwa mfumo ambao nimeonyeshwa mle ndani, nimepata uhakika pasipo na shaka ya kwamba mzigo wako pia utakuwa salama, kwa sababu watumishi wa posta nafikiri miongoni mwa watu wanaoongoza kwa uaminifu. Unajua kwa ugumu na kuchelewa kwa mishahara kwetu huku kipindi cha nyuma, unaweza kushangaa mtu anakuwa tempted kwanza kufungua hii bahasha na uzito wote huu, kumbe kuna kitabu tu cha maelekezo ya kutumia dawa, na mtu alifikiri ule uzito ule labda kuna package kubwa. Kwa mimi naamini na ningewasihi tu tuchangamkie fursa hii, na pale wananchi wanapoona kwamba viongozi wao wanazembea, wanachelewa, wao watumie kamati zao za maendeleo ya mitaa, kamati zao za maendeleo ya kata kujimobilize na kutoa taarifa haraka iwezekanavyo kwa mkurugenzi wao na ikiwezekana kwa mkuu wao wa wilaya, ili kuonyesha mahitaji yao na changamoto wanazozipata, ili serikali kwa namna moja au nyingine iweze kusaidia kwa kuamua kwa haraka zaidi na kufikia malengo tulionayo. Malengo yaliyoko hapa ya kuhakikisha nyumba zetu zote zimepata namba na postcode zetu zinaeleweka. Kama kila kitu kikienda vizuri, nafikiri ni mwishoni mwa mwaka huu au 2017. 2017. Sasa mimi natamani 2017 wakati mnakamilisha kuweka namba zile, na mimi niwe na uhakika ya kwamba mtu yeyote akija Dar es Salaam hana sababu ya kumuuliza mtu naelekea Masaki nyumba namba 14. Ni kwamba anaingia kwenye simu yake, anapata details za mtaa wake na anaenda kwenye eneo lake. Jiji letu na lenyewe lianze kufanana na majiji makubwa duniani. Sio tunaenda Paris kule unaona, unaenda London unaona, unaenda wapi unaona, afu mkija kwetu tutabaki kushangaa. Na mimi siku zote najiuliza swali. Nafikiri profesa, kwa sababu ulikuwa Mzumbe pale unafundisha. Hivi wale wazee wetu walikuwa wanasafiri kwenda nje, walikuwa wanaenda kufanya nini?
Sijui kama hilo swali mshawahi kujiuliza nyie. Wanaenda kule wanaona mambo mazuri mengi, lakini hawayaleti kwetu. Wanaenda wanaona mifumo kama hii, sio kwamba sisi ndio tunaanza wa kwanza duniani, imekuwepo miaka nenda rudi. Lakini jambo jema, kwa nini huwezi ukaenda ukaiga ukaleta kwenu? Tunamshukuru pia Rais wetu Magufuli kwa kuzuia hizi safari, angalau sasa tubaki hapa hapa tu. Sasa watu walikuwa wanaenda kule badala ya kufanya mambo ya maendeleo, akajifunza angalau tuone faida na sisi ya kwamba Ulaya kuna hiki na kimerudi kwetu, tumekifanya kina maendeleo. Hakuna. Watu wanaenda wakirudi. Rafiki yangu mmoja Dr. Makembe aliniambia walitembelea kiwanda kimoja, wamefika kwenye kiwanda kiwa wanatengeneza simu. Sasa wamefika mle ndani, nafikiri kwa ni kamati moja ya bunge, sijui kwa kamati ya bunge, sikumbuki vizuri. Na bahati mbaya hofu mimi kifua changu kipana sana. Ndio wengine ukiwataja wanaanza kupandama asubuhi na jioni. Mimi nafurahi kweli, wakinandama ndio nakuwa. Wameenda kule watu ajabu kweli. Wamefika kule wametembelea kile kiwanda, wakaambiwa hizi ni simu, lakini product hii sio nzuri sana, hatujaipeleka kwenye soko kwa sababu ina baadhi ya changamoto. Wale waheshimiwa walipigana kubeba zile simu. Kila mtu mpaka mwisho wa siku yale makoti, unajua koti kama lina staa yake pia ukivaa. Sasa ukuta koti limevimba vimba utafikiri unatembea na mabomu. Wanabeba simu kupelekea watoto wao, wake zao. Kwa tukaja kugundua kumbe wengine wakienda kule wanafikiria familia zao zaidi kuliko kufikiria taifa lao, wakati fursa walioipata ni kwa ajili ya maendeleo ya taifa zima. Kwa nawashukuru sana ndugu zangu ambao angalau inawezekana mlienda na nyinyi au hamkwenda, lakini mimi naona kwenye TV tu mtu anapelekewa barua yake mpaka kwenye kasanduku kake nyumbani, mwingine anapelekewa barua yake kwenye mlango wake, wanachomeka tu pale chini. Na sio tu hivyo, kwa mfumo huu tutaenda mpaka kwenye magazeti. Mtu anapelekewa magazeti, anafika nyumbani kwake, hana haja ya kuhangaika kununua magazeti. Asubuhi anaamka anakuta yako mlangoni kwake, kwa sababu anajulikana wapi anapoishi. Kwa kweli sina sababu ya kuchelewa zaidi ya kuendelea kuwapongeza na kuwatakia kila la heri, na ushirikiano wangu katika nafasi yangu ya mkoa uko 100%. Na mimi nitafurahi sana mkoa wangu kuwa wa kwanza kwa kila kitu, kwa sababu nimeteuliwa na Mungu na nitahakikisha Mungu anatawala katika mamlaka yake. Asanteni sana, na sasa niko tayari kwa ajili ya uzinduzi.